Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Yes, kama kawaida tuko hapa kijiwe cha Mwembe Yanga maarufu kwa sasa kama Mwembe Simba, tukipiga story na wana Simba. Jana Ligi Kuu Tanzania Bara, dabi ya Mzizima pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar, wakipata alama 3 goli 2. Kwa hiyo jumla Simba ana goli 9 alama 9 katika michezo mitatu. Wadau wa Simba wanasemaje? Tuko hapa kijiweni tukipiga story nao, utasikia mengi sana ambayo wao wanayo, lakini pointi ya msingi, comment yako ni ya msingi sana. Hapa tuko sisi, lakini pia wewe unaweza kuchangia chochote kile ambacho uko nacho. Bwana Mr. John, habari za asubuhi.
Salama ndugu yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niamka salama, mwingi wa rehema. Habari ya mjini, ubaya ubwela udugu mara. Ndio karibu mbiu wa msimu Simba, ubaya ubwela udugu mara. Na inaanza kweli.
Jana Azam waliyakanyaga
Lazima akanyage. Sisi tunajitafuta. Timu yetu ni mpya, tunajitafuta. Sisi kila mechi ni finali, tunacheza mechi kila mechi tunacheza sisi ni finali. Karibu ya viongozi wote wanasema Simba tunajitafuta bado mpaka tukipate kwanza.
kwa balaa lile, bado mnajitafuta.
Sisi tunajitafuta. Bado sisi wageni kabisa, timu yetu bado ni mpya. Sababu huwezi kusema timu nzuri bado. Sisi tunajitafuta. Yeah.
Kwa hiyo unasemaje kuelekea michezo ambayo inayofuata? Kama mchezo huu mmeshinda goli 2 na mmeonyesha performance kubwa na unasema mnajitafuta.
Mechi ya tarehe 29, mechi ya tarehe 29 Jumapili tutakutana na Dodoma Jiji. Zani makao makuu. Tukipata matokeo Mungu atatujalia. Lakini wao kama kauli mbiu sisi msimu sisi tunajitafuta msimu huu. Lakini Mungu inshallah kwa ule Mwenyezi Mungu atatusaidia tutapata msimu huu.
Walivyoona mpinzani wako ambao umecheza naye wapi ambapo amekosea?
Azamu msemaji wao ule Hashim Ibwe aliongea sana shiti sana. Tangia wanacheza ligi ya mabingwa, hao ndio wakubwa, wao wataingia makundi, mambo mengi sana kaongea wiki nzima. Tuangalie Simba kacheza Al Tripoli, sisi tutapiga hapa kuna kidonda cha goli 5. Matokeo yake Mungu Sasumani wakafungwa wao. Jana kuna jukwaa na Ngano TV analia cha kuongea ana. Anasema malizo mechi kipa. Kipa sikacheza nafasi ya golikipa. Kafanya vizuri, lazima kama ni mchezo mechi. Kwa hiyo kila muuma mchezaji wake hajapata tuzo hiyo. Lazima aongee vile. Mpaka dakika 90 Azam kapiga shuti moja tu shoot target na Musa Kamara Spider kaidaka. Kwa hiyo yani yeye alitoa mchezoni mwenyewe, alitoa Kenya mwenyewe. Kwa anabaki kushangaa.
Bwana, jana tunaona bwana Ateba ameshinda goli la kikatili sana.
Yeah.
Performance yake mwendelezo mnauonaje wana Simba? Tukiona back to back sasa katika kila mechi akifanya vizuri.
Ateba ni striker. Striker. Kweli kweli. Ateba ni striker. Sababu striker yote ulikamilika lazima utumie mguu wa kushoto na kulia. Ile goli ya jana kapesi mguu wa kulia, afakonyeza mguu wa kushoto akapiga goli ndani ya mabeki wanne. Mtu mwingine hawezi, Dube hawezi, hata yule ni Mayele hawezi. Huyu bonge la bugu striker mkubwa sana.
Unataja wachezaji wa watu.
Ndio maana kama hivi Baleke hawezi, huyo Musonda hawezi, huyo Dube hawezi, hata huyo Mayele kwa Tanzania hii hawezi, amfikia Ateba. Ateba kwanza ana nguvu, striker kwanza lazima uwe na nguvu. Kama unaona nani Romelu Lukaku wa Chelsea sasa hivi iko Inter Milan, ndio striker biwe vile uwe strong. Yeah.
Kwa tafsiri yako Bwana John, hakuna mshambuliaji hatari kwa kutokea Ligi Kuu Tanzania Bara zaidi ya Ateba.
Ndio maana nakwambia hivi ana muunganiko mzuri sana. Masoko alipita Tanzania hii amkute Ateba. Ateba goli alijua. Na yeye ni jicho la Samuel Eto'o. Kaitwa AFCON, kaitwa makajuzi na msimu kesho kutwa kaitwa tena national team, tumwangalie. Kwa hiyo huyo ni bonge la striker mkubwa sana, bonge la striker. Yaani masoko kwa Tanzania hii amkuti nani Ateba.
Unamuona akimaliza kuwa top scorer.
Mungu akimjalia, sababu kaanza vizuri jana mechi ya kwanza akafunga. Na mwalimu akimpa muendelezo naye akiendelea sema alianzia, atafanya vizuri msimu huu. Naamini.
Mr. John, unawaambia nini wana Simba ambao sasa wanakutazama Ikiwa Simba mpaka sasa tunaona performance yake back to back ikiwa ni nzuri zaidi hata kupita msimu uliokwisha.
Nawaambia wana Simba wenzangu, mshikamano uendelee, sababu mshikamano bila kule timu yote bila kuungana ukiwa kitu kimoja hauwezi kufanikiwa. Nashukuru viongozi, mwenyekiti wa bodi, makamu mwenyekiti na watu wote wanachama, viongozi wote tuseme wilaya nzima mkoa wa Dar es Salaam. Mshikamano huu sisi tutafika mbali sana, naamini tutafika mbali sana sana, sababu juzi Kaimumbia tajiri alisema anahitaji kombe la Afrika na kombe la shirikisho. Ninaamini kwa muunganiko huu wa Simba na wanachama na mashabiki na uongozi mzima tutafika, sababu nchi yote bila kuwa na umoja ndani hauwezi kufanikiwa. Sababu nakutoa mfano ndani, kwanza kwa mwanamke wako, mke anaweza ukagomba naye ukarudi kanuna, dakika mbili anaweza anaweka sumu na kuwa akindani, kama unaelewana familia inanyoka. Ndo siri ya Simba. Msimu huu tunaungana vizuri, tunashukuru viongozi na ubaya ubwela, udugu mara.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.